Yes, tuko Benjamin Mkapa leo ni mnyama Simba na unguruma dhidi ya ASEC Mimosas kwenye mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza kabisa. Simba anaanzia nyumbani kunako uwanja huu hapa wa Benjamin Mkapa. Mimi niko na mashabiki wa Simba hapa, tunapiga nao stori mbili tatu kuweza kujua tu kipi wanachotarajia siku hii ya leo kwenye mchezo wa leo. Mchezo bwana unaanza saa 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu inakuwaje?
Bwana safi mwanangu, unaongea na Mudi Bela kutoka kamati ya roho mbaya Simba Sports Club.
Kumbe ile kamati ya roho mbaya mmoja hapo wewe upo.
Yaani ukisikia kamati ya roho mbaya, wewe utaja kamati ya roho mbaya bila kumtaja Mudi Bela. Unajua bado hujakamilisha kutaja kamati ya roho mbaya. Natoka kamati ya roho mbaya Simba Sports Club.
Kamati ya roho mbaya ina katibu, ina sijui nani na nani, ina hebu nipe kwanza viongozi kwanza wajua.
Kamati ya roho mbaya ina mpaka rais. Kamati ya roho mbaya ina mpaka rais wa heshima. Tunatumia muundo wote ambao unatumia klabu. Kamati ya roho mbaya ina afisa habari. Kamati ya roho mbaya ina meneja wa habari. Kamati ya roho mbaya ina mkuu wa kitengo cha safari. Kama unavyoona Simba Sports Club na kamati ya roho mbaya kila kitu tumefanya hivi.
Okay.
Yes.
Sasa kamati ya roho mbaya huwa inasaidia nini yani kwenye mechi kama hizi kubwa hizi?
Kaka, unajua maana neno kamati ya roho mbaya? Hiyo ni kamati ya roho mbaya. Tuache hivyo hivyo. Tuna msaada mkubwa, tuna msaada kwenye Simba Sports Club na ndio maana tunatambulika, tunaheshimika, ni klabu yetu. Sisi ndio wafia timu. Kila unapoona timu imeenda ujue mashabiki wa kamati ya roho mbaya tupo.
Okay.
Yes.
Bwana, sijazoea hii hali iliyokuwepo sasa hivi hapa. Mechi za kimataifa mnyama Simba saa 4 tu uwanja unakuwa umefurika ndani. Sasa hivi mpaka sasa hivi nje kumekuwa wazi sana. Shida ni nini? Bado tu mnaendelea kutokuiamini timu yenu?
Hapana kaka, leo kuna mwitikio mkubwa sana watu uwanjani. Ila kutokana na changamoto za mji wa Dar es Salaam ni mvua. Nimeongea na watu wa Mbezi wananiambia wameshindwa kuja kwa sababu ya foleni. Mimi nimetokea Mbagala, kuna foleni kubwa mno kwa sababu kuna hali ya mvua. Inaponyesha mvua Dar es Salaam ni changamoto, barabara zinakuwa hazipitiki, barabara zimejaa maji. Ila nakuhakikishia na utaniona hata mechi ikiisha. Ikifika saa 9 milango itakuwa imefungwa.
Saa 9.
9 alasiri, mechi saa 10, milango yote itakuwa imefungwa. Kutakuwa kuna shazi, watu wengi mpaka wengine watakuwa hatujui tuwaweke wapi.
Safari hii sijashuhudia ile sold out ile ya mzunguko.
Kaka, sisi kutangaza sold out ishakuwa ni kawaida yetu. Sold out tiketi kuisha ni kawaida. Sasa leo tumeamua tuje kivingine. Umeona hata tiketi za Platinum tumetangaza zimeisha jana, lakini hazijaisha jana. Platinum sisi zikitoka siku hiyo zimeisha. Lakini tumemwambia Platinum zimeisha kwa sababu watu washaanza kusumbua. Platinum wamekuja zaidi ya watu 3000 wanataka tiketi za Platinum. Sasa tutafanyaje? Sababu tumeambia tiketi zimekwisha.
Okay.
Yes, watu watakuwa ni wengi, wana mapokeo mazuri, kuna mwitikio mzuri. Wana Simba tuwezi kuacha Simba yetu kokote ilipo.
Okay.
Na imani uwanja unafurika.
Bwana, vibe na hisi leo itakuwa kama lote kwa sababu jana bwana Benchika bwana kiboko ya Yanga ametangazwa bwana jana.
Sisi hatusajili kocha kwa sababu ya timu moja. Tunasajili kocha kwa sababu kututoa hapa tulipo atupeleke sehemu nyingine. Hatuna kocha kiboko sijui ya nani, sijui kiboko ya nani. Alikuwepo hapa Robertinho kiboko ya Al Ahly. Lakini tumesitisha naye mkataba. Hatuja kocha sijui kwa sababu ya kumfunga nani, hapana. Benchika anakuja, ni kocha mzuri, tumemwona anawania tuzo ya kocha bora Afrika. Yes, ni kocha wa hadhi ya klabu ya Simba.
Okay.
Ni makocha wakubwa wakubwa tu ambao wanakuja wanapita Simba. Yes, Benchika koja atakuja, ataona uwezo, ana uwezo. Viongozi wameona uwezo wake ndio maana tumemleta Simba. Tegemee mazuri kutoka kwa Benchika.
Bwana, leo tutarajia nini sasa hapo?
Estadio
Manake ASEC bwana, ASEC.
Estadio de Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho ASEC kuja hapa walichezea 3. Siwezi kuwa mtabiri wa kutaja matokeo ya leo, ila na imani kubwa timu yetu inaenda kutupa furaha, na imani kubwa wachezaji wakiamka vizuri na washaamka vizuri. Tuombe tuwe na mchezo mwema, tutapata matokeo.
Sio chini ya goli ngapi leo?
Nitakuwa pweza sasa. Nitakuwa pweza kaka. Ila tuna imani kubwa tunashinda.
Ukimwangalia ASEC na ukijiangalia we mwenyewe, ASEC leo anakufa ngapi leo?
Kwa muonekano huu tu, yani leo ASEC ameisha.
Na umechomekea.
Hii ni kawaida. Mimi ni mtoto wa kike, kuchomekea t-shirt ni kawaida. Sio mtoto wa kiume unachomekea t-shirt, unaona? Wana Simba tuna akili.
Tumependeza, tuko smart. Yes.
Tupo smart yani. Yaani hapa tu jibu lipo kwamba huyo jamaa leo anakuja anakaa.
Za kutosha.
Haijalishi ngapi. Issue ni point 3.
Okay.
Hii ndio tundu ambalo ndo la msingi, yani kwamba iwe 100, iwe 2, iwe 1, ni pointi hizo 3. Au tunaenda tunasema 3 mzuka.
Hamtaki kurudia waliowafanya watani wenu jana.
Sasa hapo ni matumizi mabaya ya muda. Tukianza tukirudi huko ya jana ni matumizi mabaya ya muda. Hapa sisi tunawaza leo, tunahesabia masaa.
Inaonekana mmeshangilia sana matokeo ya jana.
Of course kwamba mimi nililala. Kwa sababu waga sina muda mchafu wa kukaa kupoteza kufuatilia vitu ambavyo havinihusu. Mimi nafuatilia vitu vya Simba ambavyo vinanipa faraja, vinanifanya nang'aa. Vinaniweka hivi nilivyo. Simba. Sasa nipoteze muda kwa wale hapana wapiga kelele ambao malimbukeni kwenye hii dunia ya mpira. Sasa kama mtu wiki mbili zimepita anakwenda kukaa kucheki marudio ya goli 5 alafu mwisho wa siku kaenda kula 3. Sasa nini?
Mimi nilijua hujui matokeo.
Matokeo yapo mtandaoni, kwani sitatumzuka? Au niseme dawa tatu kiboko ya maumivu?
Bwana, jana bwana ametambulishwa kocha, umempokeaje?
Tumepokea poa kwa sababu ndo kilio ambacho tulikuwa tunalia wana Simba. Hicho ndo ambacho tulikuwa tunakihitaji na tunashukuru uongozi umetutimizia. Tunawapongeza kwa hilo na tumempokea.
Kwa hiyo leo mmekuja na matokeo ya mpira, sio matokeo ya shabiki mmoja mmoja leo.
Hapana, yani kwamba nikisema nimekuja na matokeo nitakuwa na mkufuru Mungu.
Matokeo ya mpira siyajulikana matatu.
Mimi kama shabiki, nikiongea kishabiki, najua nilo nashinda. Nimemaliza hivyo yani. Lakini eti nikianza kusema eti sijui matokeo matatu, wakati mimi moyo wangu unakiri kwamba leo nashinda, nataka tokeo moja tu. Hayo maswala sijui matokeo matatu hayo haya ni usu.
Ni kama mechi ya kisasi ya leo.
Unaweza ukaitamka hivyo wewe, lakini mimi kwangu unajua kwamba ni mechi ambayo kwangu sio ngeni. Hii hatua mimi nimeshaipitia mara kadhaa na imeshanifikisha mpaka robo finali. Sasa hivi sisi tunatoka pale robo finali kwenda nusu finali. Ndio kitu ambacho sisi tunahitaji. Hapa kwetu sisi ni nyepesi na tuna uhakika tunapita.
Mapema sana.
Kabisa. Mapema hatujawahi kufeli kwenye hii huku. Yaani huku hatujawahi kufeli kwa sababu tunacheza na wakubwa wenzetu. Lakini huku kwingine huku tunacheza na watu ambao tunafahamiana. Sasa inakuwa ni changamoto. Unajua mkijuana sana dharau zinakuwepo. Ukimpa tu nafasi kidogo ndio hiyo anapita makelele, mabango, sijui kitu gani, sijui nini.
Tunawaambia
Haileti maana.
bwana, ile nani inaonekana unaikumbuka sana ile.
Nini?
Yale mabango.
Yale mabango? Yes, kwa sababu unajua limbukeni akipata lazima mambo yote yawe mwemwe. Yani hivyo, yani vipressure vinawakaa juu. Yani at least kutafuta faraja, yani kwamba wameifunga timu kubwa. Hivyo.
Basi sawa, tunawaambiaje?
Kwa majina naitwa Amy. Umenisahau ujue.
Bwana wewe, tunawaambiaje mashabiki wa Simba?
Nawaambia mashabiki wa Simba, cha kwanza sikate tamaa. Unajua mpira ni changamoto. Ukitaka kuwa bora lazima upitie changamoto. Kama hautapitia changamoto basi tambua hautakuwa kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Watu wengi wamesusa, mwingine hata ukimwambia tu swala la tiketi anakwambia nikafanye nini. Hii haileti maana. Timu ni yetu, kufungwa ni kwetu, kushinda ni kwetu. Kwa pamoja tushirikiane, tusiitenge timu kwa sababu ni kitu ambacho tumependa kwa hiari yetu. Sidhani kama kuna shabiki ambaye alishikwa mkono njoo uwe shabiki wa Simba. Hapana, isipokuwa kwamba ni wewe mwenyewe. Mimi naipenda Simba. Sasa leo hii kitu ambacho umekipenda unawezaje kukisaliti? Tupambane, tusimame. Hatukatai, changamoto zipo, lakini tunajitahidi tuwe pamoja na timu, tuwe pamoja na wachezaji ili kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu sisi kama wachezaji wa 12 waelewe umuhimu wetu ni uko wapi, na mpaka sasa wanajua kuwa tunawadai.
Bwana, tukutane saa 12.
Kama kawaida, usiwaze, nipo.
Hautonikimbia?
Huwa sikimbii. Huwa sikimbii matokeo, huwa sikimbii, na ndio maana niko fresh.
Au umekuja na shati ya ziada?
Hapana, unaona nini, sina pochi hizo hapo za biashara tu hapo. Tena za kiume hizo. Mimi sina pochi, niko mimi kama mimi. Yaani huwa siogopi. Yaani kwamba hata hao kule mtaani kwangu wanajua kwamba huyu ni shabiki wa Simba na haogopi. Siku ametupiga 5 nilishuka kabla ya kufika nyumbani. Ili kwamba kama kutania watanie mapema. Sio nifike nyumbani waje wanigongee mlango, hapana. Sikuwaogopa, sikuwakimbia kwa sababu mimi na bado nawadai. Wametoa 5, mimi nina 5 na 5-0 na 6-0 na 4. Hadi hii Tanga nina 5-2. Yaani wanajizima data, eti wanajisingizia oh penalty. Kwani zilipitia wapi zile?
Bwana, tukutane saa 12.
Karibu.